Tutakaribisha round off kwa maelfu. Na labda kuna jina rasmi inayotumika kusema round off kwa Kiswahili, lakini sijapata. Nitaanza kwa kutafuta vitabu vya hisabati. Nijaribu kununua vitabu kwa mtandao, lakini hiyo haikuniendea vizuri. Tuseme hiyo ni 4, tuseme hii ni 3, tuseme hii ni 5. Tunaambiwa hapa karibisha kwa maelfu. Tukikaribisha kwa makumi tunaangalia mamoja. Tukiambiwa karibisha kwa maelfu, basi elfu iko hapa. Elfu. Elfu ni hizi nambari hizi. Maelfu. Hizo nambari. Tumeambiwa karibisha kwa maelfu, tutaangalia nambari inayofuatilia. E, E. Hatutashughulika na hizo nambari zingine. E na E. Kwa hivyo tukiangalia E imepita 5, kwa hivyo itakuwa 2000. E imepita 5, kwa hivyo itakuwa hivyo. E ijafikia 5, kwa hivyo itateremka iwe. E ijafikia 5, kwa hivyo itakuwa E imepita 5, kwa hivyo itakuwa ni 10, 10,000. Itakaribiana na 10,000. Haya, hapa umbali kati ya Nairobi na Ndindi. Ndindi ni mji ambao iko kwa bahari ya inaitwaje, inajulikana kama Atlantiki. Iko Afrika ya Kati. Iko kwa Jamhuri ya Kongo. Lakini Ndindi kwa Kifaransa inajulikana kama Pointe Noire. Nadhani ukitafsiri itakuwa ni Black Point, lakini jina ya wenyeji ni hii. Haya, ni kilomita karibisha ifikie maelfu. Haya, hii itakuwa ni hii. Utaangalia nambari kwa sababu unakaribisha, unajaribu kufikiria nini utafanya na hii nambari. Haijafikia 5, kwa hivyo itakuwa ni hii ndio jibu. Jibu unaweza sema labda kama kilomita hiyo, au unaweza sema kilomita hiyo. Bei ya runinga, televisheni. Bei ya runinga ilikuwa tuseme ni shilingi. Karibisha. Haya, tunaambiwa kulikuwa na runinga ingine ya bei rahisi na shilingi, tuseme shilingi 500. Karibisha ifikie maelfu. Maelfu. Tunaongea kuhusu televisheni ya pili. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tutafanya, tutaandika hii, alafu tutoe 500 hapo.
Hapa 5 toa 0 5, 9 toa 0 9, 9 toa 5 4. Hii utateremsha iwe hivyo. Kwa hivyo hii ndo bei. Unaambiwa karibisha hii ifikie maelfu. Kwa hivyo itakuwa elfu ngapi? Utaangalia hii nambari. Imefikia 5? Hapana, itakuwa 28,000. Utasema labda shilingi kama shilingi hizo. Hiyo leseni imeisha hapo, asanteni.